Nashukuru kunipatia nafasi hii ili na mimi niweze jioni hii kuchangia taarifa hii ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa, yani LAC, na kwa hiyo mchango wangu kwa kiasi kikubwa utajikita kwenye mapendekezo ya kamati yangu ya LAC kama ambavyo yalivyo kwenye kitabu cha taarifa ya kamati tulichokiwasilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yangu ya LAC imependekeza mambo kadhaa, lakini mojawapo ambalo nitaelezea kwa kifupi kwa nini tumependekeza ni kwamba katika kamati ya LAC baada ya kupitia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tumependekeza kuhusu mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati tumependekeza kwamba yale malimbikizo ya nyuma ya michango ambayo halmashauri zilipaswa kuchangia kwenye mfuko wa wanawake, vijana na kina mama kabla ya sheria mpya ya kufanya jambo hili kuwa sheria, malimbikizo yale kwa hali halisi, kwa sababu hayawezi kulipika, tumeiomba serikali ianze mchakato wa kuangalia namna ya kuyafuta yale malimbikizo ya nyuma kabla ya sheria ya mfuko wa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu kuwa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, tumependekeza jambo hili baada ya kuangalia kwa kina karibu halmashauri zote zilizokuwa zikija mbele ya kamati yetu. Ukiangalia malimbikizo ya fedha ambazo halmashauri hazikuweza kuchangia kwenye mifuko hii miaka ya nyuma, kabla ya mwaka jana, kabla hatujaweka sheria, utakuta halmashauri zina madeni makubwa ambayo kwa hali halisi hayawezi kulipika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tukaona kwamba hata kama tukilazimisha kwamba halmashauri zilipe malimbikizo haya ambayo hayakuchangia, itakuwa ni kazi bure, kwa sababu ni figa kubwa ambazo hakuna halmashauri hizi za kawaida zinazoweza kulipa, kwa sababu kutokana na analysis imeonekana kwamba nyingi ya halmashauri haya madeni malimbikizo ni makubwa kuliko mapato yao ya ndani ya mwaka. Kwa hiyo unakuta halmashauri mapato ya mwaka ni bilioni 1, lakini malimbikizo ya fedha ambazo hawajapeleka kwenye mfuko ni zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo hakuna namna halmashauri hii inaweza ikalipa. Kwa hiyo tumependekeza kwamba yale malimbikizo ya nyuma kabla ya sheria, jambo la kusisitiza hapa ni kwamba kabla ya mwaka jana tulipoamua kwamba jambo hili sasa liwe sheria, huko nyuma ambako halmashauri zilirelax na kutengeneza malimbikizo mengi, serikali iangalie namna ya haya malimbikizo kuyafuta, tuanze upya, kwa sababu na uhakika halmashauri zitaweza kulipa current figure, lakini huo mzigo wa nyuma tusaidie namna ya kuondoa. Kwa hiyo hilo ni pendekezo letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo tumependekeza baada ya kuangalia taarifa ya mkaguzi ni kwamba bado kuna tatizo kubwa la upelekaji wa fedha za maendeleo kwenye halmashauri zetu ambazo zimeidhinishwa kwenye bajeti. Taarifa ya mkaguzi imeonyesha kwamba bado halmashauri zinakuwa na bajeti za maendeleo ambazo zinaidhinishwa na Bunge, lakini mwaka unaisha hazina haijapeleka fedha za maendeleo kwenye halmashauri na miradi mingi inashindwa kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili limevunja moyo hasa katika maeneo ambapo miradi kwa hatua ya kwanza ilichangiwa na nguvu za wananchi. Leo hii Mheshimiwa Spika, ukipita kwenye majimbo yetu Utakuta kuna maboma ya madarasa, ya nyumba za walimu, ya zahanati, ya vituo vya afya ambavyo wananchi walichangia kwa fedha zao na ilikuwa kazi ya serikali kukamilisha, na halmashauri nyingi zimekuwa zikipitisha fedha hizi kwenye bajeti ili hazina itoe kwenda kumalizia hizo kazi ambazo zilianzwa na wananchi, lakini miaka yote fedha zimekuwa haziji pamoja na kwamba zipo kwenye bajeti. Kwa hiyo jambo hili limekuwa likivunja morali ya wananchi kuchangia, kwa sababu wamechangia sana, lakini maboma yamebaki maboma tu. Kuna maboma mengine yana miaka 5, 6, 7 mpaka 10 hayajaweza kumaliziwa na serikali. Kwa hiyo tumeiomba serikali kwamba miradi ya maendeleo ambayo fedha zake zinapitishwa na Bunge, hazina iwe serious kuhakikisha angalau kwa 90% fedha zinakwenda, kwa sababu jambo hili limekuwa likivunja moyo wananchi ambao wanajichangia. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo kamati imeliona na kupendekeza ni kuhusu udhaifu katika mfumo wa udhibiti wa ndani katika halmashauri nyingi. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa mkaguzi imebaini kwamba kumekuwa na miamala isiyofuata taratibu mingi katika miamala inayofanywa na halmashauri. Na sisi kamati tumeona hili jambo linasababishwa na ubovu wa mifumo ya udhibiti wa ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika dunia ya leo unaweza ukadhibiti kiasi kikubwa miamala ambayo inafanywa kinyume cha taratibu kwa kuwa na mifumo ya kisasa inayozuia. Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo kama unakuta halmashauri inahamisha fedha kutoka kwenye akaunti ya amana, fedha ambazo labda zilikuwa kwa ajili ya malipo ya walimu, kwa ajili ya malipo ya mitihani, halmashauri inazihamisha na kuzipeleka kununua mafuta au kufanya jambo ambalo halijakusudiwa. Jambo hili unaweza ukalizuia kama una mfumo wa kisasa wa kudhibiti, kwa sababu inatakiwa mfumo ndio ukatae. Ukitaka kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti ya amana kwenda kwenye jambo lingine ambalo halikubaliki, inatakiwa mfumo ukukatalie. Yaani inatakiwa jambo hili lizuiwe na mfumo. Kwa hiyo kama kamati tumebaini kwamba mifumo na package za accounting package ambazo zinatumika kwenye halmashauri bado kuna haja zikaboreshwa, zikawa za kisasa na zikaweza kuzuia irregularity mbalimbali ambazo kwa sasa zinafanyika kwa sababu mifumo inaruhusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri mkubwa wa kamati hapa ni kwamba TAMISEMI ijaribu kuja na mifumo ya kisasa ya udhibiti wa ndani ya namna ambavyo hesabu zinafanyika ili kuzuia irregularity na miamala ambayo inakwenda kinyume cha taratibu. Haya mambo kwa dunia ya kileo yanatakiwa kuzuiwa na mifumo. Ukiwa na mifumo ya kisasa, mfumo ndio unakuzuia. Ni kama vile sasa hivi ukitaka ku raise purchase order ya kununua bidhaa fulani, kama kwenye bajeti hela hiyo haipo, manake purchase order haitoki, huwezi kuiprocess ikatoka. Kwa hiyo tunataka mifumo ya namna hiyo kwa dunia ya kisasa ili kuweza kuzuia mambo ambayo hayatakiwi yafanyike. Kwa hiyo kuna kila haja ya TAMISEMI kuja na mifumo ya kisasa, accounting package za kisasa, ili kuweza kuzuia mambo mengi tu ambayo yanaweza yakazuilika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia tumegundua ukosefu wa ujuzi wa kutumia mifumo katika watumishi wengi wa halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na matatizo ya miamala mingi kushindwa kufanyika, ripoti kushindwa kuchapishwa katika halmashauri zetu kwa sababu mifumo iliyopo ya TAMISEMI, watu walioko katika halmashauri nyingi wanakuwa hawana ujuzi na utaalamu mzuri wa kuitumia. Kwa hiyo mambo mengi yanashindikana, na sababu ukiambiwa unaambiwa tu mfumo haufanyi kazi, mifumo lakini kumbe ni utaalamu. Kwa hiyo tumependekeza kwamba TAMISEMI iwe na program za kutoa mafunzo kwa ajili ya watumishi wa halmashauri mbalimbali ili waweze kumaster hii mifumo ya kisasa iliyopo, ili shughuli nyingi za halmashauri ziweze kufanyika Kwa mifumo na taratibu za kisasa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwa jumla taarifa ya mkaguzi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali za mitaa, ambayo sisi kama kamati ya hesabu za serikali za mitaa wajibu wetu ni kuangalia maeneo sugu katika taarifa za serikali za mitaa. Ukilinganisha na miaka ya nyuma, ukiangalia trendi, utaona kwamba pamoja na kwamba matatizo bado yapo, lakini kwa kiasi kikubwa kadri tunavyokwenda matatizo katika maeneo yote yanapungua sana. Maeneo yote, maeneo ya malipo yasiyo na nyaraka, maeneo ya ukiukwaji wa taratibu za manunuzi na maeneo mengi tu yenye matatizo, ukiangalia trendi, mtiririko ni kwamba kuna improvement kubwa na kwamba matatizo hayo yanaendelea yakipungua kadri siku tunavyokwenda. Kwa hiyo ni imani ya kamati kwamba jitihada zinazofanywa sasa hivi na TAMISEMI zikiendelea, tunakwenda mahali ambako kutaleta picha nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono taarifa ya kamati yangu ya laki kwa 100% na naomba kuwasilisha. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Abdalla Chikota, atafuatiwa na Mheshimiwa Tunza Malapo.